Alkalimatu tayyiba hiya allati tasurru as-sami' wa tu'lifu al-qalb, hiya allati tuhdithu atharan jamilan fi nufusi al-akharin. Wanasema wanazuoni, maana ya neno zuri ni lile neno ambalo linalomfurahisha kila anayelisikia neno hilo na linaunganisha nyoyo. Maana ya neno zuri ni kila neno ambalo huleta athari njema katika nafsi za watu wengine. Nini maana ya neno zuri? Neno zuri maana yake ni kila neno ambalo linasababisha kupatikana amali njema kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Maana ya neno zuri, taftahu abwab alkhair, ni kila neno ambalo mu'mini akilisema linafungua milango ya kheri, lakini linafunga milango ya shari. Wamkuta mtu anasema mimi fulani nampenda kwa dhati, nipo tayari kumsaidia kwa kila jambo. Si kwa sababu alimsaidia mambo makubwa, bali alisikia neno zuri linatoka kwenye ulimi wake. Ma hiya makanatu alkalimatu at-tayyiba fi hayatina, ni ipi nafasi ya neno katika maisha yetu? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, amwambia idhhaba Musa, na kuamuru nenda ila Firaun, kwa huyo Firaun, innahu tagha, amevuka mipaka katika kuniasi. Lakini ukifika useme maneno gani? Faqula lahu, semeni mkimwambia, qawlan layyina, maneno laini, la'allahu yatadhakkar au yakhsha, huenda kwa maneno mazuri ataweza kukumbuka na ataweza kuingiwa na hofu. Wanazuoni wakasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ila yatujulisha yule ambaye ni mkarimu, yule ambaye ni jeuri, yule ambaye ana kibri ataka maneno mazuri, lakini yule aliyepindukia katika kuasi pia ataka maneno yaliyokuwa mazuri. Iliwahi kutokea bwana mmoja, swala hazimpiti kwa wakati wake. Siku moja anatoka nyumbani anaelekea msikitini baada ya adhana. Akiwa njiani akitamaki, amuona mtu anakwea mtende. Adhana ishaadhiniwa. Alipofika pale akasema ya fulani sala, fulani, wakati wa swala. Yule bwana akasema khairan, vizuri sana. Halafu akaendelea kukwea mtende wake. Mimi namwambia swala, yeye anaendelea kupanda juu. Akamwamuru tena kwa mara nyingine, ya himaru alam tasma al-adhan, ewe punda, hivi hujasikia sauti ya adhan? Yule bwana aliposikia sauti, aliposikia maneno haya makali ya hovyo, alishuka kwa nguvu. Wakati anashuka kwa nguvu, huyu bwana hapa chini akadhani na kuja kupigwa, akakimbia. Lakini aliyoamrishwa swala pia alikimbia, alidhani huyu pia sio mtu wa kawaida, anaweza kuishi. Ukafika wakati wa asr. Wakati wa asr akapita pale pale alipopita mwanzo, lakini alipopita amuona yule bwana pia anapanda ule mti. Kuna haja ya kubadilisha maneno ili huyu bwana aweze kuongoka. Alipofika pale akamtolea salamu, salamu alaikum wa rahmatullah. Kisha akamwambia, na imani kuwa haujasikia sauti ya adhana, adhana ishatolewa, naomba tukaswali. Yule bwana aliteremka, alipofika chini akamwambia maneno, wewe nimekuelewa, sio yule punda aliyokuja wakati wa dhuhuri. Yeye alimwita punda, hivi sasa anageuza kibao anasema yule punda wakati wa dhuhuri maneno yake ni mabaya sana. Yule bwana wakanyosha njia na kuelekea msikitini. Maneno mazuri yanawaongoza watu, maneno mazuri yanatengeneza.